Waliokuja hapa wote ni watoto wa Mungu, na kwa sababu hiyo ni wasikivu tu, wanaweza wakaelewa kila wanapoambiwa linalotakiwa kutekeleza. Niombe wale mliosimama, viti viko hapa mbele, njoni mkae. Kuna viti ambavyo havina watu kabisa. Kwa nini usimame mwanzo mwisho? Viti njoni hapa mbele, naomba mashemasi mwalete hapa mbele wale ambao wamekuja kusikiza neno la Mungu kwa amani, waweze kusikiliza wakiwa wameketi chini. Haleluya! Basi ni mara nyingine tena nawakaribisha katika viwanja vya kanisa letu kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu mzuri ambao tunakwenda kukuletea neno la Mungu. Nikusihi wewe mama, wewe baba ambaye bado uko ndani huko, karibia hapa ili tuweze kushiriki pamoja neno la Mungu. Na wakati huu nikae nimekupa taarifa wewe ambaye kwa bahati mbaya au kwa namna moja ama nyingine huwezi kufika hapa, itakapofika tu saa 1 kamili unaweza ukafungua kwenye simu yako kwenye YouTube, utakapoona kanisa la Pentekoste Tegeta MMPT, utaona matukio yote yanayoendelea mahali hapa kwenye simu yako mwenyewe. Na baada ya kusema hayo, sasa nitakwenda kuwakaribisha wote ambao wamekuja kwenye ibada hii. Tafadhali karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja kwa moja watumishi wa Mungu ambao wamekwisha kufika, rafiki zangu na jirani zangu, niombe kila mmoja hapo alipo aweze kusimama na kulipungia kusanyiko hili liliko hapa. Niombe na pande wa kwanza rafiki yangu Jackson, tafadhali. Asante sana. Asante sana. Huyu ni mchungaji rafiki, yuko pale Mbweni Mpiji, ninampenda sana. Na baada ya yeye sasa yuko rafiki yangu mwingine. Baada ya huyo ni naamini yuko mchungaji Willy Brod Kelego. Hebu tafadhali simama wapungie mkono wa kusanyiko hili. Huyu naye ni rafiki yangu na kijana wangu kabisa, yeye yuko pale Zinga. Ninafurahi kuwaona hapa na pia ninafurahi kukuona na wewe ambaye uko katikati yetu leo hii kwa ajili ya kulisikiza neno la Mungu. Na moja kwa moja sasa wageni wetu wote ambao mko katikati yetu hapo, kwa pamoja kabisa tunawakaribisha, na kwa kukomboa muda nitakwenda kuomba kwa dakika chache kwa ajili ya kukaribisha wewe na kukukaribisha uwepo wa Mungu katika ibada hii. Hebu tuombe. Mungu Baba Mwenyezi uishie milele, ni wewe ambaye jana na leo na hata milele haukuwahi kubadilika. Ni wewe ambaye unatenda ishara na miujiza katikati ya watu wako. Nasi Baba, jioni ya leo tunakurudisha heshima na utukufu kwako. Umetujalia kuweza kuamka na kwa miguu yetu tumeweza kufika hapa. Wabariki wageni wetu wazuri waliotoka katika maeneo mbalimbali kwa amani na furaha. Bwana, ukawatamie katika kipindi chote tutakapokuwa mahali hapa, nikiwa kinyume kabisa na hila za adui, nikiangamiza na kuharibu kila kusudi baya lililosimamishwa na adui mahali hapa, likashindwe katika jina la Yesu Kristo. Bali Baba wa mbinguni, ukatamalaki na kutuatamia wote kwa amani na furaha. Bwana, tukasikie neno lako likatujenge na kutuimarisha. Narudisha heshima na utukufu kwa Mungu umesikia na umekwisha kutenda yote, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wote tuseme amen. Amina, mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe mkutano. Haleluya! Sasa kuna watu walikuwa wanacheza kwa kujiona kwamba ni wageni. Naamini kwamba wamekuwa wenyeji sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nikuletee waimbaji Ushindi Kwaya, karibuni kwa wimbo mmoja, na huku tukitoa sadaka. Lakini kabla ya Ushindi Kwaya hawajaanza, nimlete mchungaji wetu Silwano kutoka